Kwa hiyo si haramu kuchimba kaburi. Ni sawa umejenga nyumba yako tu.
Tulijaribu kumshawishi asichimbe. Akasema hapana, lazima nichimbe. Tukamuuliza kama anadhani sisi hatuna uwezo wa kujenga anavyotaka atakapofariki. Akasema hapana, nitajenga kaburi langu kwa sababu ninayo sababu.
Tunapita na kufa kupo. Kwa hiyo huwezi kuogopa kufa, maanake kufa ni lazima. Sisi tu tunafurahi.
Huwa anapenda mara nyingi kaburi la mama kuwa safi zaidi, wala hazungumzii kaburi lake hata siku moja.
Nikapelekwa jinsi serikali imesema, lakini nimewaandikia barua nikawaomba wasije wakanitoa karibu na malikia wangu.
Kwa siku ya leo nimefika nyumbani kwa mzee Ndelekwa Ayo ambaye yeye anaishi katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, na sababu kubwa ambayo imenisukuma kufika hapa nyumbani kwake ni kuhusiana na ujenzi wa kaburi ambalo amelijenga kwa ajili ya kujiandalia makazi yake ya milele. Na sababu kubwa inayomfanya kujenga kaburi hili ambayo ametueleza hapa ni kwamba ili siku anafariki azikwe eneo hili hili kutokana na mke wake ambaye alifariki katika miaka ya nyuma kuzikwa eneo hili.
Naitwa Ndelekwa Ndesaulo Ayo. Naendelea vizuri. Ni miguu tu inauma. Lakini mwili mwingine ni mzuri. Hamna shida. Maamuzi yangu, maana ya kujenga, niliona mambo ya serikali ni magumu. Mtu unatolewa nyumbani kwako unapelekwa porini, kwenda kuzikwa porini. Sasa mimi malikia wangu ndio alianza kufariki. Nikamhifadhi vizuri. Nikaona kumuasha niende porini ni kitu kibaya sana. Lazima niishi naye mahali pamoja. Yesu alipoteswa na shetani na akauawa, akamuua, alikwenda fishwa kaburi ya mtu alijenga. Kwa hiyo si haramu kuchimba kaburi. Ni sawa umejenga nyumba yako tu. Maana hakuna mtu anaishi duniani. Lazima ufwe. Kwa hiyo kuchimba kaburi si kitu cha ajabu. Na niliuliza uliza watu wengine wakaniambia hakuna shida. Nimelisakafia vizuri kwa simenti, linakaa vizuri. Yatakayotokea Mungu akinishukua, hawa nao watatengeneza, lakini watapika pisha hapo pembeni kwa malikia wangu, wajenge jinsi nilivyomjengea mama yao. Ingewezekana nikapelekwa jinsi serikali imesema, lakini nimewaandikia barua nikawaomba wasije wakanitoa karibu na malikia wangu.
Tofauti na kuzungumza na mzee Ndelekwa Ayo, pia tumezungumza na mtoto wake.
Naitwa Rifat Ndelekwa Ayo. Ni mtoto wa pili wa mzee Ndelekwa.
Ndio.
Alipotuambia juu ya kuchimba kaburi, tulijaribu kumshawishi asichimbe. Akasema hapana, lazima nichimbe. Tukamuuliza kama anadhani sisi hatuna uwezo wa kujenga anavyotaka atakapofariki. Akasema hapana, nitajenga kaburi langu kwa sababu ninayo sababu. Hakutueleza. Baadaye sana ndio alipokuja kuniambia mimi kwamba unajua Rifat, kwa nini najenga? Sitaki serikali iniondoe jirani na kaburi la mke wangu. Kwa hiyo nitaiomba serikali iniache hata kama mipango miji itataka kuniondoa. Na akaniambia watakao niondoa basi nitawalaani. Pamoja na kwamba nitakuwa nimekufa, nitawalaani. Kwa hiyo tulizungumza na Jerry Muro akiwa mkuu wa wilaya ya Arumeru, tukamwambia bwana, kuna maombi haya. Akasema acheni hilo, tutalifuata. Basi kwa hiyo hatukuhangaika. Kwa sababu naona umemuuliza pale, anasema unauliza swali gani wakati nimekusha kujibu. Wamepokea maombi yake. Ninaamini Hawatamuondoa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibu kwa sababu tumesakafia kuanzia chini mpaka juu. Na hapo mtakapoona mtaona mlango lake limeweka uji yake pale. Siku akifariki tunaondoa ule mlango, tunatumbukiza mwili, hafukiwi. Hakuna udongo utakaoingizwa mle. Labda ni ule kwa desturi ya Waluteri ambao wanashika hey, utarudi kwenye mavumbi.
Mavumbi kwa mavumbi.
Haiwa utakwenda utagusa jeneza lake, lakini sio yeye kwamba ataguswa tena na ule udongo. Ule udongo tuliutoa tena tukaweka mahali ambapo wanatengeneza matofali ya kuchoma. Na amewambia na miaka 101, ana miaka 103.
Yeah. Okay.
Mzee kama huyu akisema neno akiwa hai tayari ni laana. Ndicho tunachoamini sisi.
Okay.
Hatuamini kwamba kuna mtu anaweza tena kumhamisha, itampata. Tunaamini hivyo.
Ilishawahi kutokea mtu mwingine akachimba kaburi namna hii kwenye familia au kwenye ukoo wenu?
Hapana, sio kwenye familia yetu. Ndio sababu hata baba alipoamua kuchimba kaburi lake na kulijenga, nilienda kwa askofu nimuulize kama kwa dini kuna miiko ya kutochimba, lakini aliniambia watu wanaogopa tu kwamba wanadhani ukichimba ndio unakufa, lakini baba yenu sasa hivi anaongea na Mungu wala hayuko na nyie. Kwa hiyo anayoyafanya ni mambo ambayo yamefanyika zamani. Ndio kile amekuambia pale kwamba hata Yesu alizikwa kwenye kaburi ambayo na mtu mwingine.
Kaburi ambalo limejengwa na mtu mwingine.
Na nadhani ukisoma Biblia utakuta na jina la mtu ni Yusufu, ndio alikuwa amechimba, sio kuchimba, ni mapango, alikuwa anatengeneza mapango. Kwa hiyo ndiko alikokwenda kuomba mwili wa Yesu akaupeleka kule. Sisi tumekulia kwa Mungu. Tuliwakuta wazazi wetu ni Wakristo wa Luteri, na tumekuwa hivyo. Kwanza hatuamini hivyo. Na kwa hiyo kwa nguvu ya Mungu hakuna anaweza kutuchezea.
Mimi kwa majina naitwa Elekesia Ndelekwa Ayo, ni mtoto wa nne wa baba na ni mtoto wa kwanza pia wa kike.
Kwa jina naitwa Magdalena Ndelekwa Ayo, ni mtoto wa tano tukiwa mapacha, wa kiume na wa kike.
Kaburi la baba tunalitunza kwa kufagia tu na kuliangalia kama lina sehemu linaleta shida tunarekebisha. Pia na la mama tunalitunza vizuri kama mnavyoliona.
Sio mara nyingi sana anakuja, lakini huwa anakuja sana kuangalia kaburi la mama, je, linafanyiwa usafi? Huwa anapenda mara nyingi kaburi la mama kuwa safi zaidi, wala hazungumzii kaburi lake hata siku moja. Hapana.
Nyakati za usiku mnapopita hapa, nyinyi kama wakina mama wanasemaga wanakuwaga wana hofu zaidi. Kwa hamuogopi?
Hatuogopi kabisa, kwa sababu kwanza kwa mtu Mkristo ambaye anajua kwamba hapa duniani sio mahali petu tunapita na kufa kupo. Kwa hiyo huwezi kuogopa kufa, maanake kufa ni lazima. Sisi tu tunafurahi tu tukiona kaburi la mama tunashukuru, then basi hivyo tunaona ni sawa tu, maana ndio njia ya kila mmoja.
Kwa kweli hatuna hofu kwa sababu hiyo ni njia, na tukiangalia kwa umri wa baba ulivyo, hakika tunamshukuru Mungu hata hapo alikofikia. Kwa hiyo hata akitutoka, naamini siku hiyo itakuwa ni kushangilia, kwa sababu ndivyo Mkristo anavyoipaswa kukaa, sio kutokuwa na matumaini.
Baba ni mtu mwaminifu sana. Baba ni mtu anapenda kufanya kazi na hapendi kazi ambazo kama biashara haramu, kazi za udhalimu hapendi. Anapenda ufanye kazi na upate mafao au unapata fedha kwa ajili umefanya kazi ya kweli, sio unapata pesa hujafanya kazi. Na ametufundisha kazi, na ni mtu mshauri mzuri, ni mkarimu, ni mnyenyekevu, ana busara nyingi, ametufundisha mengi, ametufundisha namna ya kuishi maisha magumu, marahisi, unapokutana na matatizo, namna ya kutatua matatizo. Ametufundisha pia kwamba ufugaji na kilimo ndio kazi halali zaidi sana. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye Biblia, wakati ule wa wakina Musa walikuwa wanafanya kazi ya kilimo na mifugo. Yaani kwa hiyo hiyo ndo ambayo anasema kilimo na mifugo, hiyo ndo kazi nawaachia kabisa, lakini mfanye kazi halali ambazo zinakupatia kipato halali kinachompendeza Mungu.
Kiasi ambacho tumeambiwa kwamba kimetumika kwa ajili ya ujenzi wa makazi haya ya milele ya mzee Ndelekwa Ayo ni kiasi cha shilingi milioni 1 fedha za Kitanzania.
Mimi ni Proti Profit Manga ambaye nawasihi pia watu mbalimbali wenye utamaduni wa kujenga makaburi basi waendelee kufanya hivyo kwa sababu ni moja ya mabadiliko katika dunia ya sasa.